السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فإنه قد فاز المتقون. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah Jalla wa Ala na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad alayhi afdalus salati wa atammu taslim, na wahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya jambo la kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani kwa hakika wamefaulu wale wenye kulazimiana na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, tumeianza Ramadhan si masiku mengi yaliyopita, na hivi leo tunazungumzia jambo la kumaliza 10 la kwanza la mwezi wa Ramadhan. Na hivi ndivyo masiku yanavyokwenda ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kaifa la waqad qala jalla wa ala ayyaman ma'dudat. Allah ameyaita masiku ya mwezi wa Ramadhan ni masiku machache yenye kuhesabika, wa huwa kadhalik. Leo tunamaliza siku 10 za mwezi wa Ramadhan. Mtu ambaye ni mwerevu ni yule ambaye ameishughulisha nafsi yake katika taa ya Allah subhanahu wa ta'ala, na akapambana kupambana kwa hali ya juu kabisa kufikia malengo. Miongoni mwa malengo ya Allah subhanahu wa ta'ala kutufaradhishia sisi saum. Yaqulu rabbuna jalla wa ala, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Enyi ambao wameamini, kutiba alaykumus siyam, imefaradhishwa juu yenu funga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama ilivyofaradhishwa kwa wale waliokuwa kabla yenu, la'allakum tattaqun, ili mpate kumcha Allah, mpate kuwa wacha Mungu, mpate kujikinga na adhabu zake Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu al-Imam as-Sa'di rahimahullahu ta'ala, fa inna as-siyama min akbari asbab at-taqwa, hakika funga ni miongoni mwa sababu kubwa za kuufikia ucha Mungu. Mattaqwa ayuha almuslimun. Inawezekana mtu akaona ni jambo jepesi, ikawa hana juhudi ya kupigania jambo la ucha Mungu kwa sababu hajui ucha Mungu ni nini, lakini atakapojua huenda akatoa juhudi ya juu kuliko ule uzembe aliokuwa akiufanya kuhangaikia jambo la taqwa. Idh man ya'rif al-matluba yahqir ma badal, kwa sababu yule ambaye anafahamu chenye kutafutwa atadharau kile alichokitoa. Unahangaikia ucha Mungu, pengine hulali katika mwezi wa Ramadhani, unahangaikia ucha Mungu, umeachana na vyakula na vinywaji, huwezi kuona kwamba ni jambo hilo, kwa sababu lengo lako Ni lengo kubwa kabisa ambalo litakupa saada katika dunia na akhira. Ndugu zangu Waislamu, ucha Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuhusia kwayo, amewahusia wale waliotangulia kabla yetu na wale waliokuja baadaye pamoja na sisi kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni jambo kubwa, si jambo dogo. Yakulu Rabbuna Jalla wa Ala, walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Wallahi, kwa hakika tumewahusia wale waliopewa kitabu kabla yenu, wa iyyakum, na nyinyi pia tumewahusia, anittaqullah, ya kwamba mcheni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wanawachuoni wamearifisha taqwa kwa taarifat nyingi, lakini zote zinarejea katika jambo la imtithal awamirillah, kutekeleza maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wajtinabu nawahihi, na kujiepusha na makatazo yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Asili yake ni kinga ambayo anaitafuta mtu, anaitengeneza mtu baina yake na baina ya adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa kutekeleza maamrisho yake Allah Jalla wa Ala na kujiepusha na makatazo yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Min ahsani ta'arif, miongoni mwa taarif, maelezo mazuri ambayo wanawachuoni huyataja sana ni maelezo ya Talq ibn Habib rahmatullahi ta'ala alayhi, alipoulizwa juu ya taqwa akasema, an ta'mala bi ta'ati Allah ala nurin min Allah tarju thawab Allah, wa an tatruka ma'siyata Allah ala nurin min Allah takhafu iqab Allah. Akasema taqwa ni kufanyia kazi taa ya Allah, kutenda kwa taa ya Allah jalla wa ala, ala nurin min Allah, kwa nur, kwa ilmu kutoka kwa Allah, sio kwa ujinga. Tarju thawab Allah, ukiwa unatarajia thawabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa an tatruka ma'siyata Allah, na kuacha kumuasi Allah jalla wa ala, ala nuri min Allah, kwa ilmu, kwa nuru kutoka kwa Allah, takhafu iqab Allah, ukiwa unaogopa adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha almuslimuna ibadallah, inna littaqwa fawaida adida, ucha Mungu unazo faida nyingi sana. Tunayataja haya ili watu wasizembee katika mwezi huu wa Ramadhani, na ikiwa kuna ambaye alizembea ikawa anafanya jambo ni jepesi, hatoi juhudi kuendea yale ambayo yatakuwa ni sababu ya kupata ucha Mungu, basi azinduke mapema, kwa sababu masiku hayajakwisha bado. Lianna al-udhra qabla al-maut maqbulun, kwa sababu udhur, kutaka udhur kwa Allah kabla ya kufa ni jambo lenye kukubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, faida za takwa ni nyingi. Laiti kama tunaanza kuzitaja faida za takwa itarefuka hutuba yetu. Tatosheka na baadhi ya fawaid ambazo amezitaja Mola wetu subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake kitukufu Al-Qur'an. Ayuha almuslimuna ibadallah, at-taqwa min asbabi qabuli al-amal. Kumcha Allah jalla wa ala ni miongoni mwa sababu za kukubaliwa matendo. Allah subhanahu wa ta'ala anatuelezea kisa cha watoto wawili wa Adam alayhi salam ambao walikurubisha sadaka zao kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna mmoja wapo katika hao ikakubaliwa sadaka yake. Yule ambaye haijakubaliwa sadaka yake akamhusudu ndugu yake, amuonea tamaa, akapanga kumuua, na alimuua. Lakini alipokuwa akizozana naye akamwambia, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, hakika si vinginevyo anakubali Allah kutoka kwa wacha Mungu. Na jambo la kukubaliwa amali si jambo dogo. Kila mmoja katika viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, kila mmoja katika sisi anatakiwa kuwa na hofu na hilo, kuogopa. Qala ba'dhu salaf, wamesema baadhi ya wema waliotangulia, law alimtu anna Allah taqabbala minni mithqala dharra latamannaitu almaut, lau ningejua kwamba Allah jalla wa ala amenikubalia mimi amali uzito wa mdudu chungu kidogo tu, ningetamani mauti. Kwa nini anasema? Li anna Allah jalla wa ala yaqul, kwa sababu Allah jalla wa ala anasema innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, hakika si vinginevyo anakubali Allah kutoka wacha Mungu.
Walitakribi dhalika ila al-adhhan, ili tulikurubisha hilo katika akili. Mwangalieni Ibrahim alayhi salatu wassalam, hadha Khalilur Rahman, huyu ni kipenzi cha mwingi wa rehma, kipenzi cha Allah subhanahu wa ta'ala. Alipokuwa akijenga misingi ya nyumba ya Allah, yeye na mwanawe, madha qala, walisema nini? Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, ewe Mola wetu tukubalie sisi, hakika wewe ni mwenye kusikia mno na ni mjuzi mno. Salaf walitafakari aya hii, baadhi yao walikuwa wakitoa istinbat huku wanalia, sema hadha Khalilur Rahman, huyu ni kipenzi cha mwingi wa rehma. Yabni qawaida baiti rahman, anajenga nguzo za nyumba ya mwingi wa rehma Allah. Bado yakhaf an yutaqabbala minhu wa anta mushfiqun alla yutaqabbala mink, na wewe unaogopa ya Khalil Rahman kutokubaliwa amali zako. Kwa hiyo ukijua jambo la kukubaliwa amali na miongoni mwa sababu zake ni ucha Mungu, utalihangaikia hilo. Lakini kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ni sababu ya kupewa mtu upambanuzi baina alhaqi wal batil, na ni jambo ambalo tuna haja nalo mno sana katika zama hizi. Kumekithiri shubuhat, kumekithiri walinganizi wa batil, shubha zao ni nyingi, wanajifananisha na watu wa haki, wanazungumza maneno ya Allah, wanazungumza maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kupambana kuupata ucha Mungu ni miongoni mwa sababu za kuweza kupambanua baina alhaqi wal batil. Kadhalika pia ni kusamehewa madhambi na kufutiwa madhambi na Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Allah jalla wa ala, ya ayyuhalladhina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqana wa yukaffir ankum sayi'atikum wa yaghfir lakum wallahu dhul fadlil azim. Enyi ambao mmeamini, mkimcha Allah atakujalieni upambanuzi, wa yukaffir ankum sayi'atikum, atakufutieni madhambi yenu, wa yaghfir lakum, na atakusameheni Allah, wallahu dhul fadlil azim. Allah ni mwenye fadhila zilizokuwa kubwa kabisa, zilizokuwa tukufu. Anasema Muhammad bin Ishaq rahimahullah, kama alivyonukuu maneno haya al-Allama Ibn Kathir rahimahullah ta'ala, qala al-furqan ay faslan baina al-haqqi wal-batil. Furqan maana yake ni upambanuzi baina ya haki na batil. Kwa kupitia takwa Allah atakupa Allah jalla wa ala upambanuzi wa kuweza kupambanua baina al-haqqi wal-batil. Thumma qala Ibn Kathir rahimahullah ta'ala, kisha akasema Ibn Kathir rahimahullah ta'ala, man ittaqa Allah bifi'li awamirihi wa tarki zawajirihi, mwenye kumcha Allah kwa kutekeleza maamrisho yake na kuacha makatazo yake, wufiqa limaarifati alhaqqi min albatil. Wama ahsana hadha. Man ittaqa Allah, mwenye kumcha Allah jalla wa ala, bifi'li awamirihi wa tarki zawajirihi, kwa kufanya maamrisho yake na kujiepusha na kuacha makatazo yake, wufiqa limaarifati alhaqqi min albatil, ataafikishwa kuijua haki, kwa maana kuipambanua haki kutokana na batil. Fakana dhalika sababa nasrihi wa najatihi wa makhrajihi min umuri dunya, na likawa hilo ni sababu ya nusura yake na kuokoka kwake na makhraji yake, kutoka kwake katika mambo ya batil, min umuri dunya, katika mambo ya dunia. Kadhalika wa saadatihi yawm alqiyama, na utukufu wake siku ya kiyama. Lakini ucha Mungu, ndugu zangu katika iman, ni sababu ya kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ukipendwa na Allah jalla wa ala, anta ala khairin tabitu wa tusbihu, wewe upo katika khairi, unapambaukiwa ukiwa katika khairi, unaingiwa na jioni ukiwa katika khairi. Anta waliyuhu min awliyai, wewe ni kipenzi katika vipenzi vyake Allah jalla wa ala. Ala inna awliya Allah la khawfun alayhim wala hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. Anasema Allah jalla wa ala, inna awliya Allah la khawfun alayhim, hakika vipenzi vya Allah hawatakuwa na hofu juu yao na wala hawatakuwa ni wenye kuhuzunika. Anaondoka katika ulimwengu huu wala hana hasara yeye, vilivyokuwa nyuma yake vitalindwa na Allah jalla wa ala, na kule mbele ni katika watu wa khairi. Kwa bila shaka ni jambo kubwa. Anasema Allah jalla wa ala, inna Allah yuhibbul muttaqin. Na ameyasema haya si katika aya moja Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika Allah Anawapenda wacha Mungu. Lakini ha huna sualu muhim, intabihu lahu. Hapa kuna swali la msingi kabisa, hebu tuzinduke nalo na tuwe ni wenye kujiuliza wakati wote. Ni saumu ipi ambayo inapelekea katika kupata ucha Mungu? Ayu saumin yantuju ila taqwa Allah jalla wa ala. Funga ipi inayopelekea watu wapate ucha Mungu wa Allah subhanahu wa ta'ala? Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin, nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallim tasliman kathira. Amma ba'du. Ndugu zangu Waislamu, atakayetaka kufahamu uhakika wa funga basi inayetafakari kwa kina maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Naam, sisi muongozo wetu tunaupata kutoka kwake alayhi salatu wassalam. Yeye ndiyo kiigizo chetu. Tumeamrishwa mara nyingi katika Qur'an kumfuata yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ukitaka kujua uhakika wa funga ambayo inapelekea katika ucha Mungu, yazingatie maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Abi Huraira ambayo ameitaja al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala, kadhalika al-Imam Abu Daud wa Tirmidhi rahimahumullahu ta'ala, lakini baadhi yao kuzidisha baadhi ya alfadh. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, man lam yada' qawla az-zur, yule ambaye hatoacha maneno ya uongo. Man lam yada' qawla az-zur, yule ambaye hatoacha maneno ya uongo, wal amala bihi, na kuyafanyia kazi, falaysa lillahi hajatun fi an yada'a ta'amahu wa sharabahu, hana Allah haja yoyote kwake yeye kwa kule kuacha kwake chakula chake na kinywaji chake. Hana haja Allah jalla wa ala na funga ya namna hiyo, kwamba yeye alichoelewa kikubwa kwamba asile, asinywe, asimuendee ahli yake basi, lakini yaliyobaki anayafanya tena kwa wasaa mkubwa. Tahadhari na kutofikia lengo hili adhim la funga kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ametaja aliyesherehesha Jami' Tirmidhi rahimahullahu ta'ala hadithi ya Mtume sallam katika kuisherehesha aliposema, lam yada' qawla az-zur wal 'amala bihi falaysa lillahi haja fi an yada'a ta'amahu wa sharaba, yule ambaye hatoacha maneno ya uongo na kuyafanyia kazi, hana Allah haja katika kuacha chakula chake na vinywaji vyake. Anasema qala Tibi rahimahullahu ta'ala, Tibi anasema az-zuru al-kadhib wal-buhtan, zur ni uongo na uzushi. Ay man lam yatruk al-qawla az-zur min al-batil, ay yule ambaye hajaacha maneno ya uongo ambayo ni katika batil. Kisha akataja maneno al-Qadhi rahimahullahu ta'ala, qala al-maqsudu min sawmin, makusudio ya kufunga, kasru shahawati wa tatwi'u al-ammara, ni kuziponda ponda, kuvunja vunja matamanio, lakini pia kuitia katika taa nafsi yenye kuamrisha maovu. Al-ammara bisu, kuitia katika taa nafsi ile, kuitiisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa idha lam yahsul minhu dhalik lam yubali bisawmihi wa lam yanzur ilayhi nadhra inaya, ikiwa halitofikiwa hilo, Allah jalla wa ala hatojali, hatomjali mtu funga yake, wala hatoitizama funga yake nadhra inaya, kuitizama kwa kuipatiliza. Umefunga tu kama wengine, lakini Allah jalla wa ala la yanzur ila sawmik nadhra inaya, haitizami funga yako mtizamo wa kupatiliza. Endelea kusema adamul haja, kule kutokuwa na haja Allah na funga ya mtu, ibaratun an adam aliltifati walqabul, ni maelezo juu ya kutogeukiwa funga yake na kutokubaliwa. Qala rahimahullah, wa kaifa yaltafitu ilayhi, vipi Allah atamgeukia yeye? Walhal, na hali ya kuwa annahu taraka ma yubahu min ghairi zamani as-sawm, ameacha yale ambayo ni halali katika isiyokuwa zama za funga. Kula na kunywa ni jambo la halali kwako katika isiyokuwa funga, umezuia katika Ramadhani tu, siku nyingine ule unywe. Sasa yeye ameona aliacha Idi tu peke yake, Min al-akli wash-shurb, katika kula na kunywa. Wartakaba ma yahrumu alayhi fi kulli zaman, lakini akaendea yale ambayo ni haramu kwa katika zama zote. Al-kadhib wal-buhtan, yani qawl az-zur, yahrum alayhi fi kulli zaman, ni mambo ya haramu katika kila zama. Sasa wewe pale sasa umeendelea nayo, ni jambo ambalo anauliza Sheikh, sasa Allah atamwangalia vipi huyu nadhra al-qabul? Yaqulu Ibn Battal rahimahullah ta'ala, laysa ma'nahu, sio maana yake an yu'mara bi an yada'a siyami, kuamrishwa kuacha kufunga, sio maana yake kwamba basi mimi kwa sababu nafanya mambo ya kudanganya, mambo ya ghiba, basi sifungi. Maana yake sio hiyo. Wa inma ma'nahu at-tahdhir min qawli az-zur, hakika si vinginevyo, maana yake ni kutahadharishwa na maneno ya uongo ya uzushi, wa ma dhukira ma'ahu, na yale ambayo yaliyotajwa pamoja naye. Alhasil ni kwamba makusudio ya saumu, saumu ambayo tutapata natija kutokana na saumu hiyo, uchamungu, uchamungu ambao tumeeleza baadhi ya faida zake, ni funga ya kujizuia kwa vitu vya dhahiri, kwa maana aljuu wal atash, lakini kadhalika kuitakasa nafsi na kuacha maasiya kama aliyoyataja Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo huo ndio uhakika wa saumu ya sawa sawa. Sasa wewe ikiwa mpaka leo haupitwi na mambo ya uongo, mambo ya uzushi, una majlisi yako maalum kwa ajili ya kuwazungumza watu na kuwasema vibaya na kuwazushia, na umefunga, basi tahadhari na hili. Kama ulighafilika kabla ya maneno haya na maneno ya wengine katika mashaikh watakaotuzindua katika hili, basi itabidi ugeuke sasa. Geuka, kuwa na umakini na funga yako. Laalla hadha ash-shahr la yatakarrar alaik, huenda mwezi huu usijikariri kwako. Wangapi bwana katika watu tuliokuwa nao, ndugu zetu kabisa, walikuwepo Ramadhani iliyopita, Ramadhani hii hawapo, bali hawakuwepo Ramadhani iliyopita na hii. Kitu gani ambacho wewe kinakupa matumaini na hatimaye unaendelea na kughafilika? Shaitani. Shaitani wewe anakughafilisha. Mche Allah subhanahu wa ta'ala, jipinde, jikaze katika kuyaacha mambo ya uongo, mambo ya uzushi. Pia kama ilivyoeleza taarifu ya funga, pamoja na kuacha vyakula na vinywaji na shahwa, lakini ikiwa wewe jambo lako ni hilo tu, mambo mengine unaendelea nayo, basi khibta wa khasirta, umeruka patupu na umepata hasara. Lakini nasaha hizi pia tunazihusisha kwa wakina mama na wakina dada. Wako baadhi yao wanafikia kuzungumza maneno ya kukaribia kujihalalishia kabisa mambo ya umbea na ufitinishaji, kwamba ndio jambo lao wao. Hapana, sio jambo lako. Tahadhari si ikawa hiyo ni katika madhambi ambayo wewe umeyadharau, yanazidi kukutafuna. Sasa wakina mama, wakina dada, tuache. Na ikiwa atakuita mtu yoyote kwamba ndugu yangu, hebu njoo, kuna mtu ambaye, kuna ukhti ambaye ametukosea adabu, njoo tumzungumze, njoo tummalize, kuli la, mwambie hivi, inni mra'atun saima, mimi ni mwanamke niliyefunga. Kwa tuishi katika saumu kwa utaratibu huo, kwa kuwa makini, ili tuweze kupata ucha Mungu. Maasi tuyaache. Kama ulighafilika na maasi katika mwezi wa Rajab, mwezi wa Shaaban, Ramadhani ishakuja sasa. Ya dha alladhi ma kafahu dhanbu fi Rajab hatta asa rabbahu fi shahri Shaaban, laqad adallaka shahru sawmi ba'dahuma fala tusayyiruhu idhan shahra isyani. Ewe ambaye hayajamtosha madhambi katika mwezi wa Rajab mpaka akamuasi Mola wake katika mwezi wa Shaaban, basi laqad adallaka shahru sawmi ba'dahuma, umeshakufikia wewe mwezi wa funga baada ya miezi hiyo, fala tusayirhu idhan shahra isyani, usifanye huu mwezi wa funga mpaka unapita pia ni mwezi wa maasi, utapata hasara. Hii neema wewe itakuwa hujaijua kama ni neema. Wa idha kunta fi ni'matin far'aha fa innal ma'asi tuzilu an-ni'am wa hutha bi ta'ati rabbil ibad fa rabbul ibadi sari'un niqam. Utakapokuwa katika neema ichunge, kwa sababu maasi yanapoteza neema. Kuna uwezekano mkubwa, wadhalika ala Allah yasir, na hilo kwa Allah ni jepesi kabisa, kuwa wewe hujafaidika chochote katika funga yako. Huenda yule aliyefunga, maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Huenda yule aliyefunga haina yeye hadh, hana yeye hadh fungu katika funga yake illa aljuu wal atash, isipokuwa njaa tu na kiu, kajitesa bure, walam yajid shay'an, na hakupata chochote. Sallallahu subhanahu wa ta'ala bimanihi wa karamihi an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma taqabbal siyamana wa qiyamana wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qumu ila salatikum.